NBC Championship League. Championship League highlights.
Abdallah Muhammad anamwaga kukrosi. Sasa hiyo sio cross amemwaga, yani imemwagika kabisa. Abdallah Muhammad, Cliff Rumanyika anamtafuta, lakini Mpalu Kante, Joseph Majagi huyu hapo, good control Joseph Majagi, inanyanyuliwa kujuju huku kumtafuta Baba Tov kauzuri kubaraka Mwambule alipo Junior pembeni kule atawai alipo Bakari Saidi, mpira umekuwa ni mrefu zaidi, utarushwa kuelekeza katika lango la Polisi Tanzania alipo Anderson Chawaka. Sasa Anderson Chawaka amewaka, anamwaga cross huku kauzuri huku hakuna mtu. Mwamasimbi alipo Oscar Boniface Tarimo, Oscar Boniface huyu hapo, Michael Mwamasimbi, Cliff Rumanyika, Mwamasimbi nyanyuliwa kujuu sasa, hatari kutoka Dodoma mpaka Ushirika ni kilomita nyingi kwelikweli, lakini yupo anatetea ugali wake na yeye akionyesha ubora wa hali ya juu. Muhidini anapoteza mali ile, sasa ni Anderson Chawaka. Anderson Chawaka ameshakwenda. Anderson Chawaka wa pili huyu anakwenda. Anderson Chawaka nini? Ni four. Anderson Chawaka anawakera kwelikweli uwanjani. Ukimwangalia mwili mdogo, mwili sungula, kazi tembo. Ndio hiyo hapo Anderson Chawaka. Anajua boli, ana kasi, ni kama vile ana mota kwenye miguu yake. Ana urefu wa futi 5, uzito wake hauzidi kilo 65, lakini ana kasi kwelikweli. Mchezaji wa zamani wa Mlandege, ameshapita Zanzibar kule, amepiga piga, lakini sasa yupo Green Warriors na huyu ni nyota tege. Ni foul eneo zuri sana. Nyuma ya mpira ni the specialist, the special one, Michael Aidan, kipande cha mtu. Aliwahi kuwafunga Da Young Africans, naendelea kukumbusha tu kama utakuwa hizo. Michael Aidan anaingiza ndani huku, hajamsumbua kidogo Beta Abdallah anauondosha kama ulivyokuja. Sasa ni bato la Kasim Kitwana na Fred Moses Mwamakula. Haya, Fred Moses Mwamakula anaingiza ndani huku, Kauzuli Fahadi Idrisa. Michezo miwili ambao wamecheza nyumbani, Green Warriors wameondoka na alama moja tu. Walitoa sare dhidi ya Mbeya City, lakini wakafungwa dhidi ya Ken Gold ambao ndio wanaongoza ligi ya NBC Championship League mpaka sasa. Mpalu, pasi nzuri, ame overlap ataiwai. Sasa ni Michael Aidan amehama upande, anaingiza ndani huku, Kauzuli kwa Baraka Mwambule. Michael Aidan, Michael Aidan na boli, ana switch upande huku alipo Sebastian, Sebastian! Mungu akupe nini Sebastian? Pana hayupo kabisa Dennis Mushi, kumradhi, ana kadi tatu za manjano. Dennis Mushi ambaye ndio kapteni mkuu na ndio beki ambaye anaongoza kwa mabao katika NBC Championship League akiwa na mabao matatu na assist moja. Dennis Mushi ni mzaliwa wa hapa hapa huku Kilimanjaro. Beta Abdalla ananyanyua kujuju huku, Kauzuli Kasim Kitwana Jagwa. Anderson Chawaka, obstruction in foul. Anderson Chawaka utaenjoy kumuona, lakini hutapenda kukutana naye kama wewe ni beki, kwa sababu ukimuona unaweza kusema hapana, huyu bwana mdogo ni mdogo tu, nitaweza kumzuia. Lakini angalia ambacho wanafanywa Bakari Saidi, angalia ambavyo wanafanywa kina Baraka Mwambule, ndio utaelewa. Hamisi Mgalula, fundi wa boli huyo, huyo anaitwa ball dancer, ana enjoy, yani huyo ni daktari wa boli. Kante ana switch upande huku alipo Sebastian Fanuel, kauzuri huku Sebastian Fanuel kauzuri, lakini Cliff anamwambia brother, no way to go. Ona, lakini sio huyo tu, yupo Christopher Mwaipopo, yupo Salum Hamisi Zamkumu Mgala, yupo Henry Mpingi, moja kati ya mabeki bora sana. Anakwenda kurusha Michael Aidan. Hamisi Mgalula, wow! Tazama jinsi alivyochukua ule mpira kideoni kabisa. Anazunguka Baba Tov. Pembeni huku alipo Sebastian. Sebastian ananyanyua kujuu kucheza uzuri kwa Christopher John Nyakanda. Kaa mzuri kumpalu. Hamisi Mpalu.
Mpira mrefu wa mwamuzi, lakini waliwahi kufanya comeback dhidi ya Kopko ya pale Mwanza. Anawekwa chini Abduli Mla, yupo Cliff Rumanyika. Ananyanyua kujuu kwa mikogo, hakuna mtu, anauondosha kama ulivyokuja kwa uzuri kabisa, ambao wanatokea Tanga wakina Mwakinyo. Achana na kina Mwakinyo, wakina wengi wengi, wakina Mwamua Mwana Hamisi, lakini ukisikia Mwamasimbi hiyo unajua kabisa ni kusini huko Mbeya Mbeya huko. Unakwenda kurushwa mpira na Green Warriors, wazee wa chama moyo kitendo bila kupoa. Na hili jina la chama moyo kitendo bila kupoa lilikuja miaka Cliff. Unarusha tena na Michael Aidan. Muda mrefu hajacheza boli, alikuwa katika majukumu ya kikazi, naye ni mwajiriwa wa jeshi la wananchi. Sebastian Fanuel anapoteza mali ile sasa. Wow, tazama alipopita ile Kasim Kitwana Jagwa. Alipo Michael Aidan. Hamisi Mgalula anakataliwa kwa uzuri. Timu hii ya Abduli Msanto anakuja huku. Aya, huyu hapo Oscar Boniface. Mwaga cross huku, Fahad Idrisa. Cheza uzuri. Yes, dakika 45. Dakika za moto kweli kweli, dakika ambazo zimeshuhudia mbungi la hali ya juu, dakika ambazo tumeshuhudia Polisi Tanzania wakionyesha kiwango bora, lakini si hao tu, Green Warriors nao wakionyesha kiwango bora sasa, lakini Alex Pangles alipofanywa Bakari Saidi, angalia ambavyo wanafanywa kina Baraka Mwambule, ndio utaelewa. Hamisi Mgalula fundi wa boli huyo, huyo anaitwa ball dancer, ana enjoy, yani huyo ni daktari wa boli. Kante ana switch upande huku alipo Sebastian Fanuel, kauzuri huku Sebastian Fanuel, kauzi Mgalula, pasi nzuri alipo Kasim Kitwana Jagwa, weka cross huku hakuna mtu. Sasa ngoja nikwambie kwa nini anaitwa Kasim Kitwana Jagwa, na ndio maana jina lake likapatikana hivyo. Na mnyama Jagwa ni mnyama ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon kule Brazil. Ni mnyama ambaye ana hasira, ana kasi zaidi, na ndivyo alivyo Kasim Kitwana Jagwa. Ile nguvu ama spirit ambayo anayo ndio inafananishwa na Jagwa. Anacheza namba zote, goalkeeper namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10 na namba 11, zote anacheza. Sijajua tu labda kama na ukocha anaweza, sijajua. Nitamuuliza baada ya mechi, je, na ukocha unaweza brother? Kuna ule ukocha wa kimtani tani ule. Hewa ni nzuri, lakini inatambulika hivyo kwa uwepo wa mlima mrefu zaidi barani Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Nyuma ya mpira yupo Beta Abdallah. Beta Abdallah alipiga shuti la chini chini. Ile shuti ni kimo cha kuku. Shuti la chini chini, lakini shuti lake halikuweza kulenga lango. Huyu hapo Beta Abdallah Kitasa. Beta Abdallah tumezoea kuona akiwa anacheza na Karote, lakini leo Karote yuko bench, lakini Dennis Mushi watamisi kulingana na kadi tatu za manjano ambazo amezipata. Dennis Mushi ndio mchezaji pia ambaye amecheza mechi nyingi zaidi katika kikosi hichi cha Polisi Tanzania. Yule unaweza kusema ndio regular starter, yani yule ni panga pangua. Yani kama hivi Dennis Mushi hayupo, watu wanaulizana yuko wapi? Mbona hayupo, anaumwa ama kuna nini? Hapana, Dennis Mushi ana kadi tatu za manjano. Amenawa mpira ule Babatov. Nyuma ya mpira Beta Abdallah anamtafuta Abdul Messi Msant, good control. Tazama jinsi anavyopita. Cliff Rumanyika naye mpira ule umemtoka. Michael Aidan anarusha huku, Kauzulu Cliff unarusha tena na Michael Aidan. Muda mrefu hajacheza boli, alikuwa katika majukumu ya kikazi, naye ni mwajiriwa wa jeshi la wananchi. Sebastian Fanuel anapoteza mali ile sasa. Wow, tazama alipopita ile Kasim Kitwana Jagwa. Alipo Michael Aidan. Hamisi Mgalula anakataliwa kwa uzuri. Timu hii ya Green Warriors ilipoteza moja kati ya nyota yake bora sana, na niliarifiwa kwamba Green Warriors katika dirisha hili dogo la usajili ambalo limefanyika na limeshafungwa tayari, Ndio timu ambayo iliuza mchezaji kwa ghali, kwa pesa nyingi, karibia dola 2400 hivi, kama milioni 6 hivi za ndani hizo nilipata. Zilikuwa ni pesa ambazo zilimngoa Kasim Shaibu Mayele ambaye yupo pale Ken Gold. Kasim Shaibu Mayele ndiye alikuwa mchezaji tegemeo katika kikosi hichi cha Green Warriors. Aliondoka hapa akiwa ameshafunga mabao takribani 8. Miliki kwao sasa Police Tanzania. Oscar Boniface amehama upande, wana switch tu upande. Abduli Msanto anakuja huku. Aya, huyu hapo Oscar Boniface, mwaga cross dimba la Ushirika Stadium Moshi, moja kati ya ligi bora sana. Hii ni NBC Championship League. Huu ni mzunguko wa 18 na hiki ni kipindi cha pili, ndivyo ambacho kimeanza namna hiyo. Ni zote 45 za kipindi cha pili kukamilisha dakika 90. Nikiendelea kukupa simulizi murwa, simulizi ambalo itakonga nyoyo yako, na utaendelea kuenjoy soka kupitia TV3. Wamefanya mabadiliko Green Warriors, ametoka Sebastian Fanwer, ameingia Hamisi Ngoengo, Hamisi Mgalula, Mohamed nyanyua huku juu juu huku, kaa uzuri huku, Anderson Chawaka, Hamisi Mgalula anyanyua huku juu juu huku, Hamisi Ngoengo amechelewa mpira ule. Michael Aidan, kama unatumia dish, lakini ile 131 kama unatumia antena, hapo utakuwa unaenjoy burudani michuano hii ya NBC Championship League, bila kusahau AFCON. Hamisi Mgalula pembeni alipo Michael Aidan. Michael Aidan anamfinya mtu lakini anakataliwa kwa uzuri kabisa na Oscar Bon Kante. Alifananishwa na Kante kulingana na aina yake ya uchezaji. Hamisi Mgalula, pasi mpenyezo hatari sasa huku Michael Aidan mwaga cross huku, hatari ukidondoshwa huku. Hamisi Msantu Abduli, pasi nzuri alipo Bakari Saidi, anauondosha huku juu juu huku Muhidin Fred Moses Mamakula, Joseph Majagi, bado umiliki kwao Police Tanzania. Fred Moses Mamakula anakataliwa kwa uzuri huku, mwamuzi anasema ni foul. Anamwambia bwana Abdallah Muhammad, ulikula zote, ulikula mguu wa kushoto na wa kulia na mpira vyote ulikula. Ni foul. Bakari Sadiki, Bakari Saidi kushaza laka laka kwa Mama Simbi, kontrol yake inakuwa ni mbovu. Joseph Majagi kwenye utulivu wa hali ya juu alipo Muhammad Abdallah, poteza mali ile sasa, nyanyua kujujuku, weka ndani huko. Oscar, we Oscar Boniface. Haya, Hamisi Ngoengo kasi na mwendo, ameuwahi Hamisi Ngoengo, hatari sasa huku. Hamisi Ngoengo, Hamisi Ngoengo anaingia ndani, anafinya mtu. Kante! What a hit! Kante alikunjuka kweli kweli, ulikuwa ni mkwaju mkali ambao ulikutana nao katika mguu wa Merikiad Mazela ama Kante. Christopher John Nyakanda aliluka tu kama ushahidi, lakini kama Rumanyika anamwaga cross, maji yamezidi unga, ni goal kick. Na nikukumbusha tu kwamba moja amekutana Kulwa na Doto, moja anataka kulipa kisasi. Fred Moses Mama Kula, Oscar, Oscar, good save! Mikono iliyojaa upako wa hali ya juu kutoka kwa Fahadi Idrisa imemkatalia kata kata Oscar Boniface Tarimo. Ile mikono imeshaombewa. Hiyo hapo mikono ya Fahadi Idrisa ni mikono iliyotukuka. Oscar Boniface Tarimo alibaki yeye na kipa tu, lakini unaweza kumsifu Fahadi Idrisa. Alipo Fahadi Idrisa unaweza kusema hakuna shida, hakuna tatizo. Moja kati ya magolikipa bora sana ambao bado wameendelea kudumu katika kikosi hichi cha Green Warriors. Na nikukumbushe tu Green Warriors wameondokewa na takriban wachezaji wanne. Mchezaji wa kwanza kabisa kutangaza alikuwa ni Kasim Shaibu Mayele ambaye pesa ambazo zimetumika karibia dola 2500.
Lakini yupo Sweetbet Amlima, mchezaji ambaye nasikia ameenda Ken Gold. Haya, Chawaka cheza uzuri kule nini, Christopher John Nyakanda kona. Anderson Chawaka alikunjuka mita takriban 35, lakini Christopher John Nyakanda ile tunasema amedaka kama nyani, ameluka juu. Mafao ni fao, amecheza Kante. Ni kama vile sasa Green Warriors wamecharuka na wenyewe wanajibu na nikukumbusha tu Green Warriors wameondokewa na takriban wachezaji wanne. Mchezaji wa kwanza kabisa kutangaza alikuwa ni Kasim Shaibu Mayele ambaye pesa ambazo zimetumika karibia dola 2500. Lakini yupo Sweetbet Amlima, mchezaji ambaye nasikia ameenda Ken Gold. Haya, Chawaka cheza uzuri kule nini, Christopher John Nyakanda kona. Anderson Chawaka alikunjuka mita takriban 35, lakini Christopher John Nyakanda ile tunasema amedaka kama nyani, ameluka juu. Mafao ni fao, amecheza Kante. Hakuna mnyonge hata kidogo, hawa ni ndugu wote. Timu moja ipo chini ya jeshi la wananchi, lakini timu nyingine ipo chini ya jeshi la polisi la Tanzania. Polisi Tanzania, jeshi la polisi, lakini Green Warriors wanatokea pale jeshi la wananchi Lugalo Mwenge. Hamisi Ngoengo, Anderson Chawaka anaingia ndani, Anderson Chawaka anawekwa chini nini? Mwamuzi anasema hapana, umedive. Anderson Chawaka, mwamuzi anasema hapana brother, usinidanganye, hiyo umedive, umejirusha yani, usinifanye kibola changu kionekane kina kazi. Kante, mwamuzi anasema hapana, doze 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 doze, yani taratibu taratibu jamani. Walianzisha haraka haraka Green Warriors, wazee wa chama moyo kitendo bila kupoa. Mwaga kona ku na kataliwa kwa uzuri ku Anderson Chawaka, good control, ananyanyua kujuu juu kumtafuta Hamisi Ngoengo, anaondosha ku Cliff. Hamisi Ngoengo na boli anamtafuta Kasim Kitwana, Kasim Kitwana Jagwa. Baraka Mwambule ananyanyua kujuu juu kumtafuta Muhidin, good control Muhidin. Alipo Oscar Boniface, Muhidini, Cliff mwaga cross ku Cliff. Aya, Oscar tena kataliwa kwa undushi huku Muhidin Kante, Hamisi Ngoengo, Hamisi Ngoengo na boli, Hamisi Ngoengo, Hamisi Ngoengo, pasi nzuri alipo Baba Tov, huyu hapo Baba Tov na boli anawekwa chini, mwamuzi anasema ni Anderson Chawaka alijisahau. Cheza huku uzuri Joseph Majagi, Kante anakina Thiago Alcantara, KDB wakina Xavi walivyokuwa wanafanya, Iniesta pira anascan
Legeza, tia mafuta.
weka kujuju kona inakataliwa, kuna Kasim Kitwana, Anderson Chawaka, Anderson Chawaka, mpira unakuwa ni mwingi. Bakari Saigi, aya Muhidin, Muhidini Mbuki, Freddy Moses Mwamakula, Msantu Messi, Messi, Messi weka ndani kule, hakuna mtu. Juni Musa Omar, vichwa vinawaka moto, inamwaga kujuju kwa tali huko. Joseph Majagi bado cheza kwa uzuri. Christopher John Nyakanda, role model wake ni Kidiaba, mchezaji wa zamani wa TP Englebert Mazembe aliyecheza michezo zaidi ya 600 akiwa amechukua mataji makubwa kweli kweli. Sasa ndivyo Christopher John Nyakanda anapenda kumuiga, ama ni idol wake. Mwamakula Moses, mpira una leo polisi wameandaa lungu zito, lakini mpaka sasa hawajapata mwizi wa kumtandika nalo.
Usikae sana kwenye shoti au unaona chati.
Michael Aidan alipo Joseph Majagi, ndio mchezaji mrefu kuliko wote humu ndani, futi 6. Hamisi Mgalula anajua boli huyo, itakuwa ni dropped ball, mpira wa kutupwa, dropped ball. Amekwisha anza Michael Aidan. Hamisi Mgalula switch upande huku, inakataliwa huku. Kauzuri Kasim Kiteni, hii imeisha. Fair play. Hawa ni wanaume, ni moja tu imeisha, soka linaendelea. Katikati ya dimba amekwisha anza, huku pembeni alipo Bakari Said, inanyanyuliwa kujuju huku Boniface anaingiza ndani huku Michael Aidan anakosa mpira ule. Messi ananyanyua kujuu, Messi, Boniface kona! Kasim Kitwana Jagwa anaokoa katika shimo zito Green Warriors. Kasim Kitwana Jagwa, hiyo ndio maana ya Jagwa, mnyama mwenye hasira kali, mnyama ambaye ukikutana naye huwezi ukapona. Ndiyo yupo hapo Kasim Kitwana Jagwa, anawaokoa Green Warriors. Anacheza namba zote, lakini leo anacheza kama a number 8, namba 8 uwanjani, lakini utamuona kwenye maeneo mengi. Ananyanyuliwa kujuju huku Fahadi Idrisa wa kwanza amerusha haraka haraka katikati alipo Anderson Chawaka, pembeni huku alipo Babatov, atawai Babatov. Baraka Mwambule wa kwanza, back pass alipo Christopher John Nyakanda, anauacha utoke Kante. Christopher John Nyakanda ni kama vile kontroli chumba, sebule, jiko pamoja na store. Si wale magolikipa ambao ni maswipa ama modern goalkeeper, magolikipa ambao ukimrudishia mpira ni kama vile umemrudishia tu Benzema, ni kama vile umemrudishia Lionel Messi. Kasim Kitwana alijaribu kupiga kutokea mbali, na hiyo ndio sifa yake nyingine pia.
Kitwana huyo hapo, Kitwana
Ken Green Warriors wamempoteza Sweetbet ya Mlima, Kasim Shaibu Mayele, Moses Kitandu ambaye ametimkia JKU ya kule Zanzibar. Lakini kwa kuna tetesi kwamba Moses Kitandu huenda angeenda kujiunga na Biashara United, lakini Biashara United tumeona wamemtangaza Ramazani Mzee Kiparamoto, mchezaji ambaye alikuwa anatumikia Pan Africa, lakini zamani alikuwa anachezea timu hii ya Green Warriors. Lakini Moses Kitandu ameenda JKU, Sweetbet ya Mlima ameenda Ken Gold za ndani hizo pia, lakini dirisha dogo limeshafungwa. Utarusha elekeza katikati ya dimba. Baraka Mwambule ananyanyua kujuju huku, kauzuri kwa tali huko, Fahadi Idrisa anakuwa wa kwanza. Pembeni huko alipo Michael Aidan, mtu chuma kweli kweli, mbavu ya kulia, mchezaji wa zamani wa JKT Tanzania, ananyanyua kujuju huku, hatari huku inaondoshwa na Bakari Saidi. Cliff Rumanyika, Baraka Mwambule ananyanyua kujuju huku kumtafuta Edgar Mfumakule, kauzuri ku Mpalu, mchezaji wa zamani wa Ruvu Shooting, walienda kumnyaka Green Wall. Tusubiri tuone. Abduli Messi, kauzuri kwa Fahadi Idrisa. Michael Aidan, Kasim Kitwana ana switch upande kwa alipo Hamisi Ngoengo. Hamisi Ngoengo anarudisha kwa Cliff Rumanyika, alipo Christopher John Nyakanda, mzee wa mikogo huyo. Abdalla Beta, Cliff Rumanyika, Cliff Rumanyika, bado Cliff Rumanyika alipo Brown. Wow, Brown anataka kumvisha vazi zuri la siku ya leo ya Ijumaa. Unamvisha vazi zuri, unampa na msuli kabisa. Huyu hapo tena Brown anapoteza mali sasa, ile ni Kante, hatari sasa, ni counter attack alipo Babatov, hatari sasa huku Babatov, Babatov nini anafanya? Michael Aidan anamwaga cross huku, hatari huku Babatov, Hamisi Ngwengo, Hamisi Ngwengo bado anazunguka tena pale pale kama pia Kasim, Hamisi Ngwengo bado wanapoteza mali na sasa Idrisa amechezewa madhambi Anderson Chawaka kwa nyuma ya mpira, Bakari ananyanyua kujuju, Kauzuli Kumpalu, Hamisi Haji, Abduli Msantu, Bakari mwaga kucross, Bakari Boniface Fadi Idrisa ameluka kati, inaweza likatokea. Wanatengeneza ile system ya 4-4-2, Fredi Moses Mwamakula pamoja na Edgar Mfumakule Wao wakiwa mbele mastriker wawili, double striker. Lakini muda mwingine pia Oscar Boniface Tarimo anakuwa na ibia. Hamisi Mgalula, Anderson Chawaka. Hamisi Mgalula fundi. Wow, Hamisi Mgalula anakataliwa sasa, ni Anderson Chawaka. Anderson Chawaka, Boniface Babatov. Mungu akupe nini papa? Mashabiki wa Green Warriors hapo wanasema juu ya nini papa? Nafasi nyingine unapata. Kipindi cha kwanza ulipata nafasi ya wazi na hii Babatov unakosa tena. Joseph Majagi kauzuri huku. Mwamuzi anasema ni offside, wamekwisha anza haraka haraka. Hamisi Ngoengo. Hamisi Ngoengo atawahi mpira ule. Kauzuri huku. Cliff utarushwa kuelekeza lango la timu ya Polisi. Kulwa na Doto bado hakuna mbabe. Hawa ni ndugu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Hamisi Ngoeko amezunguka. Kante kona. Ukimwangalia Kante ni box to box midfielder. Ukimwangalia Kasim Kitwana Jagwa ni box to box midfielder. Lakini pia ukimweka kama AM attacking midfielder anacheza. Haya, Anderson Chawaka ananyanyua kujuju huku. Hakuna mtu. Joseph Majagi. Joseph Majagi ananyanyua kujuu nini? Utarushwa kuelekeza lango la timu ya Polisi Tanzania, dakika zikiwa zinayoyoma. Mechi nambari 137. Hakuna mbabe mpaka sasa. Kila mtu anahitaji alama. Haya, Fred Moses Mwamakula atafanya nini? Fred ananyanyua kujuju kwa tari yuko free header bado yuka hiyo amedive, lakini yuko chini Fred Moses Mwamakula. Hamisi Mgalula sasa ni hatari kwa Anderson Chawaka. Alipo Babatov, alipo Kante, Michael Aidani ame overlap, hakuna mtu kule, ni Cliff.
Tembea na wewe ili basi je tushuke.
Nyanyua kujujuku, cheza uzuri Christopher John Nyakanda. Mpira mrefu huku, wa kwanza ni Fahadi, wamemwongeza striker mmoja anaitwa Koba, lakini pia Lucas Deo kutoka Mashujaa naye Fred Moses. Fred Moses Mwamakula, Zamkuu Mgala, Baba ya kona, rushwa kujujuku. Sasa hiyo ni kona yenyewe. Ubao unaosomeka ni 0-0 kwa mbali, unaona mwamuzi anamruhusu kuingia, ameshindwa kuendelea, ameingia Christopher Haule. Kona mwaga kujuju kwa hatari huko, bado Edgar Mfuma kule alipiga acrobatic, ukipenda ita balletic, alitumia mguu wa kushoto lakini haikuwa on target. Edgar Mfuma kule alikuwa anataka kuifumania nyavu ya Fahadi Idrisa, lakini imekuwa ni off target. Bahati haipo kwao, na ndio maana ule msemo unasema mwenye bahati abahatiki mpaka apate bahati. Haya, tali sasa huku Christopher Haule mwaga kujuju, cross Haule, hakuna kitu Haule bwana. Mchezaji amechukua nafasi ya Fred Moses Mwamakula baada ya kupata majeraha kushindwa kuendelea, amedondoka mara tatu. Joseph Majagi huku juju, Hamisi Ngoengo, mwamuzi anasema ni foul. Yes, dakika 90 za mchezo nambari 137, dakika za moto, dakika ambazo tumeshuhudia majirani wawili Kulwa na Doto Jeshi la Wananchi Green Warriors, lakini jeshi la polisi Police Tanzania Football Club. Si John Tamba wala si Musa Omari ambaye ameweza kuondoka na alama tatu muhimu. Timu zote zimetoshana nguvu katika dimba hili la Ushirika Moshi. Alex Pangles, mwamuzi kutoka Dar es Salaam, amesikika akitamatisha dakika 90 za moto, dakika ambazo